Nilipokuwa nakuwa, ilikuwa ni vigumu kuona chupi ama nguo ya ndani ya mtu, ya mwanamke ama ya mwanamume. Lakini leo unapotembea kwenye gari barabarani, unaona chupi ya kike na kiume wote. Mpaka unashindwa, kwani mwanadamu ni yule yule. Viungo ni vile vile. Tulivyofundishwa tunavaa tuko navyo. Lakini inakuwaje leo viungo lazima nguo ifike hapa na nguo ya ndani ionekane?
Ndio wito uliotolewa kwa akina mama wenye umri mdogo hadi wa makamo kwenye kongamano la akina mama liloandaliwa katika kanisa la The City Harvest eneo bunge la Webuye West. Kongamano liloandaliwa na mgeni mwalikwa kutoka jiji kuu la Nairobi, Mchungaji Jemima Owiti.
Ujinga upo kwenye tembea tembea yako. Ujinga upo kwenye vyama, ujinga upo kazini kwenye vikundi. Kwa hiyo unaingia unapata vikundi, unataka kuishi maisha ambao haukufundishwa, maisha ambao huwezani nayo. Inabidi nipambane niishi kama fulani, na uwezo wa mume wangu na mimi uko mahali fulani. Kwa hiyo nitakapotaka kuishi maisha ambayo sio ya kwangu, itabidi niachane na huyu mume. Ama kama sitaachana naye, itabidi nichepuke.
Kwenye kongamano hilo lililochukua muda wa siku 3 tangia Disemba 4, Askofu Mkuu Emmanuel Wahungila pamoja na mkewe wametoa wito kwa akina mama kuwa na heshima kwa waume zao, ikiwa ndiyo mada kuu ya kongamano hilo lililowaleta pamoja akina mama takriban 300.
Mwaka huu tumekuwa na kongamano ambalo mada yake, kusudi lake ni kuangalia mama ambaye ana heshima, kwa sababu mara mingi wanaona ya kwamba mama wapo wanafanya mambo lakini hawafikii kile kilele cha kuheshimika. Tunataka pia mama, jua mama ni nguzo ya ajabu katika jamii, katika hali ya mahusiano. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuelekeza wamama ya kwamba katika hali ya kimahusiano, katika familia, katika mahali pao ambako wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanathibitisha, wanaweka wazi hiyo hali ya kuheshimika. Sio tu wamama ambao wanafanya tu vitu kivihivi, hapana, wanajielekeza katika heshima inayohitajika.
Katika nyakati ambazo tunazoishi saa hii, wamama katika jamii tumepoteza mwelekeo, tumekosa adabu, tumekosa heshima katika jamii. Ndiposa kaweza kupanga ya kwamba tukuwe na kongamano hili la wamama ili tukafundishane, tujue jinsi ya kujiheshimu katika jamii, jinsi ya kuishi katika jamii na heshima. Hata kanisani pia tunaona ya kwamba heshima pia imekosekana.
Akina mama wametakiwa kuwaheshimu ndoa zao, kuwatunza waume zao na pia kuwakumbuka waume zao kwenye maombi, ikiwa ndiyo nguzo kuu ya kuimarisha ndoa ili kusijotokea tofauti ambazo zimekwisha shuhudiwa katika ndoa nyingi. Hayo yakitiliwa mkazo na mgeni mwalikwa Jemima Owiti.
Sasa leo unakuta wanandugu wenyewe na shauri waombewe, lakini watu wakuwe wazi kwa wenzao. Kama mimi ni daktari wa vet, niseme tu mimi nadunga ng'ombe sindano. Kama anayefanya kwa mochari anakuambia mke wangu mimi nafanya kwa mochari. Anayeuza mboga aseme vizuri mimi nauza mboga. Anayefanya kwenye mitandao aseme mimi ni mwanahabari, nafanya kazi ya wanahabari. Kwa hiyo nitakuombea kwa laini yako.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye West, kaunti ya Bungoma.